Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza?
Wewe nani? Wewe. Hata wewe umefanya hivi jamani wewe. Jamani nyie. Majirani wewe.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza? Kwa mwanga mmoja wa mshumaa, ukuta umejaa mipasuko mikubwa. Tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili, najifanya buti lakini naficha kilio.
Kaka, nimefika muda mrefu sana hapa, ila hata kunikaribisha niingie ndani niende nikaweke mzigo.
Nahisi kuchanganyikiwa mwenzako, sipo sawa kabisa. Nakuomba tu chukua begi lako ingiza ndani.
Kwani kuna tatizo gani? Hebu niambie ili tuweze kulitatua.
Wewe bado mdogo, kuna vitu vingine hupasi kuvijua. Nimekwambia chukua begi lako ingiza ndani.
Kaka, simu yako inaita.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Hii simu sio yangu. Hii simu ya shemeji yako. Umeikuta wapi?
Nimekuta hapo ndani chini. Chini.
Nakuomba endelea na kazi yako.
Halo shemeji. Nimejaribu kumpigia ndugu yangu naona sijampata. Ila tu naomba nikupe taarifa hii umfikie. Mdogo wetu yuko hoi taabani hospitali. Yaani mpaka hivi sasa ninavyokuambia hana hata fahamu na sielewi hata anafanyaje.
Ndugu yako ametoka na simu ameacha ndani. Ila sio mbaya mimi nikija huko ili tujue tunafanyaje.
Sawa, pia sio mbaya.
Ngoja nijiandae.
Haya.
Vipi hali ya mgonjwa inaendelea?
Hivyo ni mwanaume aina gani? Usiokuwa hata na shukurani. Yaani umetembea na mimi ukaona itoshi, ukaja ukamuoa mdogo wangu, nikalinyamazia pasipo kujali lolote, ukatembea na mdogo wetu bila kujali yeye ni mwanafunzi. Sasa usichokijua, Naila amelazwa humu ndani kwa sababu alijaribu kutoa ujauzito wako. Hivi unapata wapi nguvu na ujasiri wa kutembea na mwanafunzi wewe? Sasa ni hivi, Naila akifa utalipia, na akipona pia utadili na sheria. Alafu usichokijua tu, ushahidi wenu wote ninao hapa. Maneno uliyomwambia wakati umepiga simu yote nimeyasikia. Meseji zenu zote za mahaba, mapenzi zote zipo humo. Kwa hapa na ushahidi wa kutosha. Chochote kitakachomkuta Naira utagharamia kwa hali yoyote.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Vipi kakako nimemkuta?
Hapana, ametoka.
Itakuwa ameenda wapi?
Kwa kweli sijui, maana ametoka bila kuniaga, na kwa jinsi nilivyomuona anaonekana hayupo sawa, sijui ana tatizo gani.
Na shemegi je, vipi nimemkuta?
Hapana, tangu nimefika hapa shemegi sijamkuta.
Sawa, basi mimi naenda. Ila akirudi mkabidhi chepe lake. Lakini nitarejea baadaye kama itakuwa karudi.
Haya, sawa.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili,
Twende sasa, umekaa una zubazuba nini?
lakini naficha kilio. Kiongozi wa moyo ameenda safari.
Atuju. Odi.
Nadhani mnafahamu kabisa kitendo alichokifanya mgonjwa wenu kisheria sio sahihi cha kutoa ujauzito. Hivyo basi nimewaita hapa kuwapa majibu sahihi. Mgonjwa wenu kwa sasa anaendelea vizuri, bado hajapata fahamu. Isipokuwa mimi itabidi nilifikishe hili swala kwenye ngazi za juu.
Dokta, nakuomba basi. Unajua kabisa yule binti bado mwanafunzi na bado mdogo. Nakuomba hili swali lisifike mbali.
He, kumbe bado mwanafunzi. Oh, sasa nimeelewa. Wewe ndio uliompa ujauzito. Haiwezekani kama wewe hujampa ujauzito mkubali kirahisi rahisi tu kesi hii iishie hapa. Na kama ni ndugu yenu, mtakubali vipi apotezewe maisha yake? Kwani tusiende kisheria ili akapata haki zake za msingi?
Dokta, nakuomba, yani haya mambo asifike mbali. Unajua kabisa hii kesi kabisa. Kwa kama wewe mwanadamu afu na mtoto wa kike kama naomba basi na sisi utusaidie kwa ndugu yetu kama yule. Lisifike mbali daktari, nakuomba please.
Kama mtafika ninapopataka tutaishia hapa, msipofika ninapopataka itakuwa ngumu. Hatuwezi kuishia hapa kwa kweli.
Vipi hali? Vipi mgonjwa wetu tunaweza tukamwona?
Anaendelea vizuri kama nilivyowaambia, lakini bado hajapata fahamu. Yupo chumba cha mapumziko kwa sasa, mnaweza kwenda kumuona.
Yupo chumbani namba ngapi?
Namba 5.
Dokta, naenda hivi kweli nitaja kukuona.
Pigo la moyo najikuta poyoyo.
We, mbona nimeenda kwenye chumba cha mgonjwa sijamkuta?
Hayupo.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi